Haijawahi kuripotiwa katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Bi Khadija alimsimanga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lolote kuhusiana na umaskini wake. Alikuwa ni kijana wake wa kazi na akampenda kwa sababu ya uaminifu, na baadaye akawa ni mume wake. Kama ingekuwa ni wanawake wa sasa hivi, tajiri, ningemwambia wewe, mimi nimekuoa kwanza, yaani naweza nikakufurusha hapa sasa hivi na rambo zako ulizokuja nazo, usiniletee ujinga hapa. Lakini haijawahi kuthibiti katika sira kwamba Bi Khadija radhiallahu anha alimsimanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali aliacha mali yake yote chini ya tasarufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote, na akawa anamhudumia kama mume wake, na mpaka Allah akamtuma Jibril alayhi salam kuja kumpletea salam Bi Khadija radhiallahu anha, kwa Mwenyezi Mungu anakusalimia, ambie Bi Khadija Allah subhanahu wa ta'ala anamsalimia. Ni katika wanawake ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwasahau, na katika wafaa hakuwasahau. Baada ya kufa Bi Khadija ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoa wanawake wengine na akaoa wanawake wengi, lakini kabla ya hapo hajafanya hicho kitu. Na mpaka Bi Khadija amefariki, walikuwa wakija marafiki zake Bi Khadija ambao walikuwa nao katika mji wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimama, anawakaribisha na anawaagiza wake zake, kama ni Aisha, watengenezeni sharbati. Marafiki zake Khadija wamekuja. Mpaka siku moja Aisha ikamshinda, akasema, vipi bwana, unamkumbuka tu huyo bibi kizee mapengo. Wanawake anashindwa kuvumilia, wanatoa maneno ya kujeruhi hata mtu amekufa. Unamkumbuka wa nini? Sisi wake zako tuko hapa, umenioa mimi bikra. Sawa, yani kwa maana hakuwa bikra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, usijifananishe na Bi Khadija radhiallahu anha, amenizalia watoto, halafu mali yake yote ameninusuru wakati wa shida, siwezi kumsahau. Akapoa Aisha radhiallahu anha, wivu ukapoa. Bi Khadija radhiallahu anha aliweka mali yake yote chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taban ile mali ilikuwa ni ya Bi Khadija radhiallahu anha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohama kutoka Maka kuja Madina, hawakuhama na kitu chochote. Maswahaba waliacha mali zao zote Maka, hakuna mtu alichukua kitu, bali wako walionyang'anywa kama Suhaibu Rumi. Amefika jangwani akakwambia, wewe umekuja hapa Swaluk, umekuja muhuni tu kufanya biashara kwenye mji wa Maka, unakwenda Madina na mali, wacha mali zote hizi. Akamwambia mchukueni, mimi nakwenda nafuata imani yangu. Ndio maana walipofika kule Mtume akafanya ile kuwafanya ndugu kati ya Muhajirina na Ansar ili waweze kuishi, sababu walikuwa wamekwenda maskini. Kwa hiyo walikwenda, hawakuchukua mali aina yoyote, walikwenda kuanza maisha mapya kwa ajili ya dini yao.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.